Chama cha Mapinduzi kimepokea taarifa ambayo imetusikitisha sana ya kiongozi mmoja wa kisiasa ambaye kwa matendo, kwa maneno na mwenendo wake unakwenda kinyume na misingi ambayo waasisi wa taifa hili waliijenga, waliimarisha, na ndio maana hata leo tunayo furaha kusimama kama taifa moja. Mwalimu Nyerere mwaka 95 alipata kusema Watanzania wanataka rais, akijaribu kutafsiri aina ya kiongozi ambao Watanzania wanamtaka, na akasisitiza, nigusie maneno matatu. Watanzania wanataka rais ambaye anachukizwa na rushwa. Tukizungumzia leo Chama cha Mapinduzi na Watanzania tunajivuna Rais Magufuli anachukizwa na rushwa, na ukimtazama utajiambia mwenyewe kwamba ndugu Magufuli anachukizwa na rushwa. Mwalimu akaendelea kusema tunataka kiongozi ambaye anachukizwa na vitendo na mienendo ya aina yoyote ya ukabila kwenye taifa letu. Sisi Chama cha Mapinduzi tumeishi maneno hayo hata leo. Taifa la Tanzania lina zaidi ya makabila 120 na haijapata kutokea wakati wowote ambapo tumejinasibu kwa makabila yetu. Mwalimu Nyerere akaendelea kusema tunataka kiongozi ambaye hatatumia dini kama kigezo cha kuupata uongozi. Chama cha Mapinduzi kimesikitishwa sana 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 na kuendelea kutumika kauli za kichochezi tena za kidini na zenye kila aina ya fikra, mwenendo, maneno ya udini yenye lengo la kuwafitinisha Watanzania, lenye lengo la kuleta uchochezi, yaliyojikita katika kusema uongo. Na kiongozi huyu ameendelea tena na tena na tena, si tu kipindi hiki, hata wakati wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, kiongozi huyu ameendelea kutumia kauli za kuligawa taifa, kauli za kidini. Wakati wa uchaguzi mkuu kiongozi huyu alinukuliwa akisema kwa sauti, watu waliokuwepo, kwa video, akizungumza, umefika wakati wa dhehebu moja fulani kutoa rais wa Tanzania. Mwalimu Nyerere alisema rais atatoka kokote kule, yoyo, hata asipokuwa na dini, sisi tutamwapisha kwa mujibu wa katiba yetu ambayo inatumika sasa hivi, awahudumie Watanzania. Sasa haya mambo ya kwanza kuleta lugha za sasa ni zamu ya dhehebu fulani, Chama cha Mapinduzi kimesikitishwa sana. Kiongozi huyu huyu tulisikitika kipindi kile cha uchaguzi tukamkemea, lakini imekuwa desturi yake. Juzi tena ametumia lugha zingine za kichochezi, wala sio za kiongozi. Amenukuliwa akisema kwa sauti, kwa video na kwa wananchi waliokuwepo, akitoa lugha za kichochezi zinazotaka kufitinisha waumini wa dini ya Kiislamu na serikali yao. Serikali inapotekeleza, kutenda, kusimamia utawala wa sheria, inafanya hivyo kwa mujibu wa katiba, inafanya hivyo kwa mujibu wa sheria ambazo sote tumejiwekea.
Sasa unapoanza kueleza ya kwamba wakati nafikiri wewe uko kiongozi mambo yalikuwa hivi na sasa yako hivi, maadamu wewe hauko madarakani sasa, ni vitendo visivyovumilika. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaitaka serikali kutazama jambo hili kwa kina. Tunao watoto wengi, vijana wengi, wazee wengi wanapenda kuiona Tanzania ya viwanda. Tunapendana na ndio umekuwa msingi wa ustawi wa taifa la Tanzania. Inapothibitika mtu amekosea, serikali isiwe na ajizi kuchukua hatua kwa watu wa aina ya mtu huyu. Mimi siwezi hata kumtaja kwa sababu matendo anayoyafanya imenilazimu leo na kwa niaba ya chama chetu kusema kwamba tumechukizwa, tumehuzunishwa na tunataka watu wote wenye dhamira njema na Watanzania, waumini wa madhehebu yote na wasio na dini kumpuuza kabisa mtu huyu.